Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Shalom. Amani ya Mola iwe nanyi. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye mgeni rasmi wa kongamano letu la leo, ukiwa pia kama mdhamini wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Anna Makinda, kamisa wa sensa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maadili wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania, Waheshimiwa maaskofu mlioko hapa, makamu mwenyekiti Mchungaji George Fupe, kaka yangu Askofu Alex Malasusa, kaka yangu Anthony Lusekelo, mzee wa upako, na leo umepata mzee mwenzio, mzee wa kwaya, kaka yangu Hassan Rugwa, kimwakilisha DC mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu, makamu mwenyekiti kaka yetu Silayo wa Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mkusanyiko huu au kongamano hili limeandaliwa na Kamati za Amani Tanzania na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Katika kamati za amani tuna maamkizi yetu na Jumuiya ya Maridhiano pia tuna maamkizi yetu. Ningependa tu nitabaruku kwa maamkizi ya kamati za amani. Tunasema dini mbalimbali, upendo na amani, upendo na amani. Tukienda katika JMT, Jumuiya ya Maridhiano, tunasema Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kwa namna ya kipekee nimtambulishe kwako mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Bwana Azim Dewji ambaye yuko hapa, lakini mtambulishe pia Mheshimiwa Muhammad Bahashwan, kaka yetu maarufu Big Bon, ni mdhamini wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Ndugu yetu Monaban ni mdhamini wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania, pamoja na wewe Mheshimiwa Spika. Lakini kwa kipekee kabisa tunao viongozi mbalimbali. Tuna mshauri wa jumuiya yetu ya Maridhiano ambaye ni Shekhe Mangochi, lakini tuna mshauri wa kamati za amani ambaye ndugu yetu Bwana Altaf. Tunaye mwenyekiti wa kamati ya maadili Mzee Mole, kwamba katika jumuiya yetu kama mtu kiongozi analeta leta mambo yasiyoeleweka, basi kuna kamati ya mzee yule anaangalia maadili ya viongozi. Lakini kwa kipekee tunaye Profesa Ndalima, mwenyekiti wa taasisi ya madaktari na maprofesa, ambaye ni mwalimu wangu, na hawa ndio walinipa udaktari kule Dodoma. Profesa Ndalima yuko hapa. Lakini mashekhe wa mikoa wako hapa ambao ni wenye viti wa kamati za amani, shekhe wa mkoa wa Pwani, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, na mikoa mingine wako hapa. Lakini wazee wa Dar es Salaam wako hapa wakiongozwa na Mzee Mtulia na wengine ambao siwezi kuwaeleza wote kwa kuchunga muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimtambue pia afisa habari wetu Dr. Catherine Yatosha. Nimshukuru sana kwa maneno yake mazuri Mama yetu pale, afisa habari wa kamati za wa jumuiya wa kamati ya amani. Lakini mshukuru pia mama yetu Mama Shamim Khan ambaye alizungumza hapo vizuri, na mama yetu Maria Mtambo. Kwa kweli nina orodha ya kina mama wengi viongozi, tunao wabunge na mawaziri wastaafu wako pale, kina Bi Halima. Kwa namna ya kipekee Mama Augustine Ramadhani, jaji aliyekuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiti cha jumuiya hii mimi nilirithi kutoka kwa Mzee Augustine Ramadhani. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa Jumuiya ya Maridhiano, nami ni mwenyekiti wa pili. Namshukuru kwamba amehudhuria. Mheshimiwa Spika, mimi niseme jambo moja tu au mawili, kwamba tunazo hizi kamati za amani ambazo zina miaka sasa isiyopungua 11, 12, na waasisi wake alikuwa Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Dr. Reginald Mengi, pamoja na mimi, pamoja na Mchungaji Fupe, ndio waasisi, tukishirikiana na wenzetu wengine kuunda kamati za amani, ambapo tulianza Dar es Salaam, lakini pia tukafanya juhudi kuhakikisha kwamba kamati hizo zinaenea kwenye mikoa yote. Na baada ya hapo ikafuata Jumuiya ya Maridhiano ambayo yenyewe ni registered, lakini kamati za amani hazisajiliwi bali zinaongozwa kwa makubaliano na utaratibu ambao viongozi wenyewe wanaona. Sasa kamati hizi, hasa hii Jumuiya ya Maridhiano, watu huwa wanauliza kwamba nyinyi mnaridhiana katika lipi hasa? Nataka tuwaambie kwamba sisi tunaridhiana katika mahusiano na amani. Maridhiano yetu ni katika mahusiano na amani. Haturidhiani katika dini zetu, haturidhiani katika imani zetu. Na ndiyo maana mimi niko huku na Askofu Malasusa yuko kule. Lakini juu ya sala la mahusiano na amani tunaridhiana kupeana amani. Sasa kuna wengine wanatupakazia na kuona kwamba jambo hili si jambo linalofaa, kwamba mnafanya dini mseto. Brother, unatupakazia hapa. Hakuna dini mseto, hakuna swala la dini mseto. Kuna swala la kupeana amani kati ya Waislamu na Wakristo. Wakristo ni ndugu zetu na Waislamu, Wakristo sisi ni ndugu zao. Kuna mtu mmoja alinifanyia munakasha, alijadiliana na mimi kidogo juu ya kwa nini unasema Wakristo ni ndugu zetu. Naqashani ahadul mutashaddidina yawman mu'taridan ala qawli ikhwanuna an-nasara. Wewe unasemaje Sheikh kwamba Wakristo ni ndugu zetu? Nikamwambia elimu yako wewe bado una balighi ya ilmu. Unajua kuna wengine wanakuwa na balighi za ilmu, ukiwa mnajua ile balighi wewe inasumbua, ukikua kidogo unatulia. Akatoa hoja kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, almuslimu akhul muslim fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Waislamu sisi ni ndugu. Kaambia hapana, Waislamu wao kwa wao ni ndugu, ni sahihi kabisa, lakini kuwa wao kwa wao ni ndugu hakuwafanyi wasiwe ni ndugu na watu wengine. Wakristo wao kwa wao ni ndugu na Waislamu wao kwa wao ni ndugu, lakini udugu huu ni mtambuka. Kuna ukhuwatul watania, kuna udugu wa kinchi. Watu wakiwa wanaishi nchi moja wao ni ndugu kama nchi. Lakini kuna ukhuwatul insania, kuna udugu wa kibinadamu, kwamba watu wote sisi tunatokana na Adam na Hawa, sio? Udugu wa kibinadamu, udugu wa damu, baba mmoja mama. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Ukhuwatul insania.
Kwamba sisi wote ni ndugu kama binadamu, lakini tukija katika utaifa wetu sisi kama Watanzania ni ndugu, Wakenya wao kwa wao ni ndugu, wa Malawi ni ndugu, wa China ni ndugu, wa Marekani ni ndugu. Unaitwa ukhuwatul watania, na udugu huu umetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani katika aya nyingi tu, kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni ndugu. Ule udugu wa kuishi nchi moja. Muda hautoshi wa kuthibitisha hayo, lakini na aya zinafika 12 hapa zinazothibitisha kwamba Wakristo ni ndugu zetu, abnaul watani alwahid, kwa sababu ni watoto wa nchi moja, na Wakristo ndugu zao Waislamu kwa sababu ni watoto wa nchi moja. Na huo ndio msingi wa kamati zetu za amani na jumuiya yetu ya maridhiano. Hata ukiangalia mfano, Qur'ani inatueleza kwamba Mayahudi ndio maadui wetu sisi Waislamu, lakini walio karibu na sisi zaidi kwa mapenzi, Qur'ani inasema ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda wal-mushrik al-yahuda walladhina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Utawakuta wale ambao wana chuki zaidi na Waislamu ni Mayahudi na washirikina, lakini utawakuta wale ambao wako karibu zaidi na Waislamu kwa mapenzi ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Mungu anasema dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana, kwa sababu hayo ni kwa sababu miongoni mwa hao Wakristo kuna makasisi na kuna watawa, wa annahum la yastakbirun, na wao hawatakabbar, wakiiona haki hawatakabbar. Qur'ani inawasifia hao Wakristo kwamba ni watu walio karibu na sisi. Sasa pamoja na uadui wa Mayahudi, lakini bado kuna insania, maana hata Yahudi pia wana haki ya ubinadamu. Mayahudi pia wana haki ya kibinadamu, japokuwa wametajwa kwamba wana uadui. Inawezekana hata kwa dini zetu zote mbili, lakini katika swala la ubinadamu wana haki zao. Nakumbuka hata siku moja marrat alayhi bijanaza, lilipita jeneza wakati wa Mtume, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akalisimamia lile jeneza, watu wanakwenda kuzika, akasimama. Masahaba zake wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi ya Rasulullah, sio Muislamu yule anayekwenda kuzika. Mtume akamwambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Tazama Yahudi ambaye anayetajwa ni kama adui, lakini Mtume anasema la, tunasimamia insania, tunasimamia utu, ubinadamu. Sasa sikwambii Mkristo ambaye ametajwa kwamba ni mtu ambaye yuko karibu zaidi na Muislamu, sikwambii unatakiwa uwe na mahusiano naye kiasi gani, kwamba huwezi kupita watu wanakwenda kuzikwa, yule si Juni bana, yule si Peter tu anakwenda kuzikwa Mkristo. La, Uislamu unatufundisha insania, utu na ubinadamu. Unasimama na hiyo ni heshima katika utu na ubinadamu. Na nasema haya kwa sababu maalum, kwa sababu wako watu ambao hawaoni sawa haya mahusiano yetu, hawaoni sawa kwamba kwa nini mnakaa nyinyi Wakristo na Waislamu mnakaa pamoja. Tunakaa pamoja katika mambo ya msingi, mambo ya pamoja, mambo ya kitaifa kama haya. Sensa haina dini, ni swala ambalo ni la watu wote. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu unafundisha utu. Lakini ukiangalia hata katika Biblia hapa Mazinga yupo na umoja wa wahadhiri wako hapa. Katika Biblia Waebrania 12 mstari wa 14, Bishop Malasusa, inasema, mimi huwa ninatumia Biblia ya Kiarabu.
Na nitasoma kwa Kiarabu. Biblia ile inasema Waebrania 12 mstari wa 14, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Utaona kwamba Bible nayo wenzetu wanafundisha hivyo kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini ukiangalia Mithali pia, Amthali 12 mstari wa 20 inasema alghishi fi qalbi alladhina yufakkiruna fi shar amma almushiruna bisalam falahum farah. Tafsiri: hila imo mioyoni mwa wafikiria uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Sisi tunafanya mashauri ya amani, tuna furaha, tuna furaha, tuna furaha, tunafanya mashauri ya amani ya kuishi pamoja. Wasiotaka mahusiano haya wao ndio wanaumia kutuona kwamba sisi kwa nini tuko pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ya sensa yamesemwa ya kutosha. Mimi ninachojaribu hapa kuelezea juu ya umuhimu wa kuwa na vyombo kama hivi na mahusiano tuliyonayo. Kuna watu wameuchafua Uislamu, wameuchafua Uislamu ili uonekane Uislamu kwamba si dini salama, haiwapi amani watu wengine. Amirul Mu'minin Umar baada fath Palestine, nataka niwasomee mkataba ule wa Amirul Mu'minin Umar baada ya kuiteka Palestine, uone kwamba namna gani Uislamu unavyotoa amani kwa wenzetu. Mkataba ule unasema, hadha ma a'ta Abdullah Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab ahla Iliya min al-aman. Haya ni yale ambayo Amirul Mu'minin Umar amewapa watu wa Iliya katika amani. Ni mkataba unasema a'tahum amanan li anfusihim wa amwalihim wa kanaisihim wa sulbanihim, amewapa amani na makanisa yao na misalaba yao, saqimiha wa bari'iha wa wasaili millatiha, yaliyo sawa kwao na yatakayoonekana si sawa, na mila zao zote Uislamu unazipa amani. Mkataba ukasema innahu la tuskanu kanaisuhum, yasikaliwe makanisa yao, kwamba tumeichukua hii Palestine lakini tumekuta makanisa hapa. La tuskanu kanaisuhum, yasikaliwe makanisa yao, wala tuhdam, wala yasivunjwe, wala yuntaqasu minha, wala yasidharauliwe, wala min sulbanihim, wala misalaba yao isidharauliwe, wala min shay'in min amwalihim, wala chochote katika mali zao, wala yukrahuna ala dinihim, wala wasilazimishwe kuacha dini yao, wala yudhara ahadu minhum, wala asidhuriwe yoyote katika wao. Hivi matendo ya kuhalalisha kuchoma makanisa au nyumba za ibada za watu wengine, Uislamu tunautoa wapi? Uislamu unaelekeza kuheshimu nyumba za ibada za watu wengine, na ndio maana Qur'ani ikataja mahekalu, makanisa, wa bi'un wa salawat na nyumba nyingine mbalimbali za ibada. Uislamu unaheshimu ibada za watu wengine na nyumba za watu wengine. Kwa hiyo Uislamu huu, ninachojaribu kusema hapa, alislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Asante sana Wekundu wa Msimbazi, Mungu akubariki sana. Na hii ndio sensa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika tunapofanya mambo haya mahusiano, tuna mistari upande wa Ukristo, tuna mistari upande wa Uislamu, kwamba matokeo yake ni kama haya ambayo yanatuleta pamoja. Nimalizie kwa kusema juu ya swala la sensa. Sensa imeelezewa vizuri na mada zimetolewa vizuri. Niombe kwa Watanzania wote kwa pamoja tuwe tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa na wewe uwe tayari kuhesabiwa. Nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kiongozi mkuu wa Uislamu katika nchi hii. Amelizungumzia vya kutosha jambo hili, na sisi viongozi wake, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, maimamu, tumelibeba jambo hili na tunalihubiri kwa nguvu kubwa, na kwa bahati nzuri tumeweza kushirikiana na wenzetu maaskofu ambao nao jambo hili wamelieleza vya kutosha hapa, kwamba Biblia imeeleza vya kutosha juu ya swala la sensa. Kwa hiyo tushirikiane kuiunga mkono serikali yetu, lakini tushirikiane sana kumpongeza na kumshukuru sana Balkisi hadhihi daula, Balkisi wa nchi hii, Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye kwa hakika matarajio yetu ni makubwa kwake, na mwanga umeonekana mapema kwamba mama anatosha na anaupiga mwingi kweli kweli. Tuendelee kumwombea sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tujitokeze kwa ajili ya sensa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tukunje ngumi kidogo, tukunje ngumi. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa, tuhesabiwe kwa pamoja. Tuko tayari. Mheshimiwa, baada ya kusema hilo, nikujulishe pia kwamba kama ilivyoelezwa hapa, mimi ni balozi wa mazingira, balozi, na leo tumekuomba pia kwamba baada ya zoezi la hapa au kongamano hili, tuna zoezi la kupanda miti 130 pale Coco Beach, na ningewaomba viongozi wa dini kwamba miti hii ambayo tumeiandaa pale Coco Beach, baada ya kutoka hapa twende Coco Beach pamoja na Mheshimiwa Spika tukashirikiane naye ili kupanda miti. Na hapo ukumbini naye balozi mwenzangu Winfrida yuko wapi? Winfrida Shonde yuko wapi? Hebu njoo kidogo. Huyu ni balozi ambaye anaupiga mwingi. Katika mabalozi tuko wengi sana, lakini Winfrida anaupiga mwingi kweli kweli. Njoo bwana, alafu MC kanipakazia, mimi sina wake wanne. Njoo utoe salamu hapa. Nafasi zipo, nafasi zipo za kutosha. Hebu sema kidogo kabla sijamkaribisha Spika.
Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Anna Makinda, ndugu zangu Jumuiya ya Maridhiano, nadhani tunakumbukana jamani, tupunge mkono tunakumbukana. Asanteni sana. Kwa heshima kabisa wanasema sensa kwa maendeleo. Asante sana. Kwanza nakushukuru sana mwenyekiti mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani, lakini pia nawashukuru viongozi wangu, na pia nipende tu kuambia kusimama hapa sio kitu rahisi. Lakini pia nawashukuru sana watu wote wa Jumuiya za Maridhiano. Mimi naomba niongee maneno mawili tu. Kwanza, naitwa Winifrida Jackson Shonde, ni balozi wa mazingira nchini Tanzania. Niliteuliwa mwaka jana baada ya kuonekana nafanya kazi nyingi za kujitolea. Nadhani mnanijua, najitolea kwenye mazingira sana kwa ajili ya Watanzania. Maridhiano mlikuwa mnaniita mkombozi wa fikra, lakini leo naitwa balozi wa mazingira. Mimi lengo langu, ombi langu kwenu, naomba nitumie sekunde moja kuwaomba.
Itatusaidia sisi yale yanayopangwa na yaliyoelekezwa na yaliyopewa kipaumbele kwenye nchi yetu kwenda kufanikishwa. Kwa hiyo wasipojua idadi watapangaje bajeti? Mheshimiwa Spika, nasikiaga bajeti bajeti pale, hawezi akapanga bajeti, hawezi akafanya mambo mengi. Lakini kwa kifupi kwenye masuala ya mazingira sasa, sensa itatusaidia sisi wote kujua kwamba tunatakiwa tufanye nini kwenye upande wa kuzuia mabadiliko ya tabia nchi ambao wote mmeona athari zake. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ninawashukuru sana, na pia nitashukuru sana leo tukiambatana pamoja kwenda pale Coco Beach, kwa maana ya kwamba tunaendelea kuupiga mwingi watu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati ya Amani kuonyesha kwamba mazingira hayana dini na kutunza mazingira ni moja ya ibada. Asanteni sana.
Wilfred, asante sana. Wewe ni balozi wa mazingira kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Spika, tuko wawili tu. Mwingine feki. Tuko mimi na yeye tu. Alafu nafasi bado zipo. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima nikuombe sasa, kwa kweli tukushukuru kwanza kwa kuhudhuria, lakini nikuombe sasa shukrani atazitoa Mchungaji Fupe. Unafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na unatosha sana. Alafu Roho Mtakatifu amekuongoza vizuri, unafanana na wale jamaa wa Yanga kule, mmevaa pamoja. Sijui nani aliwaambia wavae nguo ile safra tasuru nadhirin, ambayo inapendeza ikiendeleza habari zile za jangwani. Mheshimiwa Spika, karibu sana utoe nasaha zako. Makofi mengi kwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson.
Naomba go ahead hivyo. Mike iko pale uje.